A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutazungumzia hadithi inayohimiza kuomba dua wakati wa furaha na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Abu Ubaida qal balaghani an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal tadarra'u ila rabbikum wad'uuhu fi ar-rakha'i fa inna Allaha qal man da'ani fi ar-rakha'i ajabtuhu fi shiddah wa man sa'alani a'taytuhu wa man tawadha'a li rafa'tuhu wa man tadarra'a ilayya rahimtuhu wa man istaghfarani ghafartu lahu. Imepokewa ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tadarra'u ila rabbikum, kuweni wanyenyekevu na wenye kujidhalilisha kwa Mola wenu. Wad'uuhu fi rakhai, na mumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu akuondosheni mabalaa, akupeni manufaa wakati mnapokuwa na wasaa katika riziki, wakati mnapokuwa na siha njema katika viwiliwili, mnapokuwa na afya nzuri, mnapokuwa na wakati mzuri, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema, man da'ani fi rakhai ajabtuhu fi shidda, mwenye kudumu na kuniomba mimi wakati wake wa furaha, anapokuwa na afya, basi mtu wa namna hii nitakuja kumjibu dua zake atakaponiomba wakati wa shida. Imepokewa kutoka kwa Imam Tirmidhi kutoka kwa Abi Huraira ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu inda shadaidi falyukthir ad-du'a fi rakhai, anayependa Mwenyezi Mungu amjibu dua zake wakati wa matatizo, basi akithirishe kuomba dua wakati anapokuwa na nafasi, wakati anapokuwa na afya, wakati anapokuwa na riziki ya wasaa. Kadhalika amepokea Ibn Abi Hatim kutoka katika riwaya ya Abi Yazid Ar-Raqashi ya kutoka kwa Anas ibn Malik ya kuwa amesema, anna Yunus alayhi salam lamma daa fi batni al-hut, ya kuwa Yunus alayhi salam alipomuomba Mwenyezi Mungu katika tumbo la samaki, basi malaika walisema, ewe Mola wetu mlezi, hii ni sauti tunayoifahamu, lakini inatoka sehemu ambayo ni ngeni kwetu. Faqala Allahu azza wa jalla, basi Mwenyezi Mungu mtukufu akasema, hamumjui ni nani huyo? Malaika wakasema hatumjui. Mwenyezi Mungu akasema, huyu ni mja wangu Yunus. Qalu, wakasema malaika, abduka Yunus alladhi lam yazal yurfa'u lahu amalun mutaqabbal wa da'watun mustajaba, Nabii Yunus huyu mja wako ambaye bado anaendelea kuomba dua hali ya kuwa dua zake ni zenye kukubaliwa na matendo yake ni yenye kukubaliwa. Qal naam, akasema Mwenyezi Mungu, ndiyo huyo huyo mja wangu Yunus. Qalu, malaika wakasema, ya rabbi afala tarhamu ma kana yasna'u fi rakhai fatujibahu fil bala, ewe Mola wetu mlezi, basi humrahamu mja wako huyu kwa yale ambayo alikuwa akiyafanya wakati wa furaha yake, ukamjibu dua zake wakati huu ambayo yupo katika mabalaa. Basi Mwenyezi Mungu mtukufu akasema namjibu dua zake wakati huu wa matatizo, na akamwamrisha samaki yule amteme Nabii Yunus katika fukwe. Kadhalika imepokewa ya kuwa Firaun alayhi laana alipituka mipaka na akafanya maasiya na akamsahau Mwenyezi Mungu, lakini alipofikiwa na gharqa akakumbuka na akasema amantu, lakini Allah mtukufu akamwambia alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, sasa hivi ndiyo unakumbuka, sasa hivi ndiyo unajidai kuomba dua, sasa hivi ndiyo unajidai kuamini Mwenyezi Mungu mmoja, hali ya kuwa ulishasi mwanzo, nawe ukawa ni katika waharibifu, ukawa katika waliofanya ufisadi katika ardhi.
Sasa tukipima matukio haya mawili, la Nabii Yunus alayhi salam na la Firaun, tunapata mafunzo ya kuwa sisi tunatakikana kumuomba Mwenyezi Mungu katika nyakati zote. Tunapokuwa katika furaha tusimsahau Allah mtukufu, kwani kumtaja kwetu katika wakati wetu wa furaha ndiyo nafasi yetu au ndiyo muombezi wetu wa kumtaja wakati wa shida, akawa ni mwepesi kutujibu maombi yetu. Kwa hiyo anasema katika hadithi, man daani fi rakhai ajabtuhu fi shidda, atakayeniomba wakati wake wa nafasi akiwa na afya njema, basi nitamjibu pale atakapokuwa na shida. Waman saalani a'taituhu, na atakayeniomba kitu basi nitamjibu, nitampa kitu hicho ambaye ataniomba. Waman tawadhaa li rafa'tuhu, na yule ambaye atajinyenyekeza, atakuwa mnyenyekevu katika utukufu wangu, basi nitamnyanyua vyeo vya juu na nitampa nafasi katika maisha ya dunia na akhira. Waman tadarraa ilayya rahimtuhu, na atakayejidhalilisha kwangu kwa utukufu wangu, basi nitampa rehma zangu, nitamrehemu mtu wa namna hiyo. Waman istaghfarani, na atakayeniomba msamaha kutokana na madhambi yake, ghafartu lahu, basi nitamsamehe madhambi yake ambayo ameniomba msamaha. Kwa hiyo ndugu zangu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe kwa yule ambaye atarudia kwake na atamuomba msamaha kutokana na makosa yake, na atamuamini Mwenyezi Mungu peke yake na akatenda yaliyokuwa mema, kisha akabakia katika uongofu, akabakia katika mstari ulionyoka. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Kwa hiyo tukithirisheni dua wakati tunapokuwa na nafasi, tusimsahau Allah tukasubiri mpaka tunapokuwa na matatizo kisha ndio tukaja tukaomba dua, bali tukithirisheni dua tunapokuwa na nafasi, na dua hizi zitakuja kutufaa pale ambapo tutafikwa na matatizo. Na tunapofikwa na matatizo kadhalika, tusikae tu tukabweteka tukakata tamaa, bali tukithirishe dua. Unaweza ukafikwa na matatizo lakini pia ukaona dua zako zinachelewa. Nabii Ayub alayhi salam alipatwa na maradhi muda mrefu sana, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu, lakini bado maradhi yale yakawa ni yenye kumganda katika kiwiliwili chake. Kwa hiyo na sisi hata tukiomba, tukiona dua zetu zinachelewa kujibiwa, basi tusikate tamaa wala tusiache kuomba dua, tuendelee tu kulia na Mola wetu. Insha Allahu Taala atatupa nafasi na atatujibu dawa zetu na atatuitikia maombi yetu. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.